Akitoa taarifa ya kukamilika kwa tathmini hiyo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema serikali itasimamia zoezi la ugawaji wa fedha hizo ili kila mlengwa aweze kupata haki yake, na kueleza msimamo wa serikali kwa wananchi wa Dundua kuwa wataendelea kubaki katika eneo hilo mpaka pale utakapomalizika ujenzi wa nyumba katika eneo lililotengwa.
Kwa hiyo serikali tumesimamia hili kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kulipa kwa mujibu wa utaratibu kwenye kipindi husika. Na hata Dundua pale kijijini, nafikiri tuliwaahidi wale hawataweza kuhama wala kuvunjiwa zile nyumba zao kama mtu anaondoshwa pale anakwenda kuingizwa katika nyumba. Nafikiri ndo ahadi ya serikali.
Naibu mkurugenzi mkuu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, ndugu Hemed Saleh Hemed, amesema serikali imeamua kutenga eneo la Bumbwini kwa ajili ya uwekezaji huo kutokana na kukidhi mahitaji ya uwekezaji na kina kirefu cha maji ambacho kitasaidia meli za mizigo kufunga gati na kuondoka.
Bahari yetu ya ukanda ule pale kidogo ina kina kirefu cha maji katika masafa mafupi tu kutoka ufukweni, jambo ambalo litasaidia meli zinazotaka kuleta hiyo mizigo ama iwe mafuta au gesi au zana za kushughulikia hayo mambo, itakuwa rahisi kuja kufunga gati na kuondoka.
Sheha wa shehia ya Mangapwani ndugu Folabas Maridadi ameipongeza serikali kwa hatua hiyo na kuomba mamlaka husika kuwashirikisha masheha kwa kuwapa takwimu sahihi kwa kila kipando ili kuepusha mgogoro kati ya masheha na wananchi wake.
Katupa labda tathmini hizi, kama wamepima kwa maeka, atuambie eka ya muhogo inachukua thamani gani. Kama walikuwa na hesabu ya mnazi, watuambie mnazi kiasi gani. Wana hesabu ya mwembe, watuambie mwembe kiasi gani, mihindi na hali kadhalika na mitungule, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumebeba jukumu la wale wananchi kusema, "Sheha, nimedhulumiwa mitungule yangu."
Shehia ambazo zimeingia katika eneo la uwekezaji wa mradi wa gesi na mafuta Bumbwini ni pamoja na shehia ya Bumbwini Makoba, Misufini, Kidanzini pamoja na Mangapwani. Kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Fatma Bakari.